Lengo langu mimi ni jema tu, limeshatokea hii mama, lakini je, nisingesema, lakini nimekuja kusema ili mkae mkijitazari juu ya yule mtu, msifikiri kwamba ni mwema kwetu.
Hebu kwanza kijana, hivi huyo mdogo wako ni anaishi mazingira haya haya au?
Kwa sasa hajahamia hapa, ila huwa anakuja tu, na hata kwangu mimi huwa afiki. Yaani akifika anafika na shida yake.
Sasa kupitia hili naomba mwanangu tuwe na ushikamano mmoja, sawa? Hii taarifa ninapomfikishia babako, tujue jinsi gani tunaweza kulitatua hili tatizo, maana kama ameweza kumuua mwanetu, mimi leo roho yangu itakuwa wapi? Au babake? Ina maana bado huyu mtu ataendelea kufuatilia familia yetu.
Na ndio maana mama, nimeamua, nimekaa kimya, nikaamua kwamba nije nikupe taarifa hii ili na wewe naye ukae ukijua na baba naye umfikishie taarifa. Nitamani kwamba niwakute wote ili niwape hii taarifa wote muijue.
Sawa mwanangu, mimi naomba niseme tu asante kwa taarifa ulioniletea, ila kama kutakuwa kuna mambo mengine yatakayo kuhusu wewe, nitakutafuta ili tuweze kushirikiana kupitia hili.
Sawa mama, basi mimi sio mkaaji, maana kuna kabiashara nimefungua hapo. Basi nende nikanunulize. Basi akija baba utamwambia kwamba nilifika.
Jamani.
Nise mke wangu. Hii mboga hii. Ah, hii kwa kweli ni hatari. Mke wangu leo umeamua ufanye mambo.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante. Hodi.
Karibu.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Ah, za siku nyingi.
Nzuri, leo umeamua kuja kututembelea?
Mimi mwenyewe umeadimika hata uonekani.
Nipo ndugu yangu. Hapa tunakula kula hapa.
Asante, mimi nimeshiba. Yaani sasa hivi nimetoka nyumbani nimekula, wala siwazi. Niko vizuri.
Kula bwana.
Kweli nimeshiba, mbona ningekula kwani?
Karibu chakula.
Asante. Niambie. Naona nimepita hapa. Sasa siwezi kupita bila kusalimia shoga yangu.
Mume wangu.
Naam.
Yule rafiki yangu nilikuwa nakwambia na rafiki huyu hapa.
Ah, sawa. Nashukuru. Karibu.
Asante.
Unajua nini? Sijakutambulisha. Huyu hapa ndio mume wangu.
Ah, shoga yangu, wewe una mume na usemi. Mimi hata nilikuwa sijui kwamba una mume.
Kwa hiyo hujui?
Aka.
Shemeji yako huyu.
Ila hongera shoga yangu. Hongera sana.
Karibu shemeji.
Asante. Sasa shoga yangu, mimi hata sio mkaaji. Kuna sehemu nilikuwa naenda mara moja, ngoja niwahi.
Wewe. Sio keshe keshe kidogo.
Hamna bana, siku nyingine nitakuja. Ngoja niende.
Kweli? Mimi hata sikutoi bwana.
Haya, wala usiwe na shida. Haya, shemeji, mimi naenda.
Haya, asante, nashukuru eh.
Haya.
Ah.
Unakwenda kulala wewe? Umelala?
Nimelala.
Amka shoga yangu, nimekutengenezea juisi nzuri na baridi joto hili ili upate. Upate.
Wifi huu upendo vipi?
Ah, kawaida yangu, sinajua tena. Yaani mimi nakupenda mpaka chenji inarudi.
Hey, wifi yangu.
Sasa kunywa hiyo juisi, chakula naandaa cha mchana. Leo napika kila kitu.
Yaani kama umeona hivi mtoto wangu anavyopenda juisi.
Kunywa basi. Nataka hicho kitoto kizaliwe kitufe kama wewe yani. Kiwe kivandani.
Kwa nakitabilia.
Napenda hivyo, nataka vitufe tufe yani. Hii nyumba ijae na vitufe tu.
Wifi yangu.
Kunywa basi. Niko ndani. Ngoja nikachukue simu.
Haya.
Nini tena jamani? Shida nini wifi yangu? Tumbo limefanyeje jamani? Wifi. Unamtisha, limefanyeje? Tumbo limefanyeje lakini wifi yangu? Nini shida jamani? Hebu simama kwanza.
Hey, hey. Nyie, nini tena? Nini wewe?
Anaumwa. Anaumwa tumbo anasema.
Pole mke wangu, pole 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 pole. Pole pole. Sasa ngoja, unamuumiza.
Haya, pole wifi.
Ngoja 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 tuende hospitali. Sawa mke wangu. Unauma sana?
Tulia wifi.
Pole.
Utapona wifi yangu.
Pole pole.
Kaka. Damu.
Mume wangu, mtoto wangu.
Pole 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 mke wangu, pole.
Mtoto wangu.
Jamani, shangazi yangu jamani, kaka tuwae hospitalini
Mume wangu, mtoto wangu.
Pole.
jamani, nitakosa mimi shangazi.
Basi taratibu twende.
Mume wangu, mtoto
Twende wifi,
Haya,
wangu.
utapona.
pole utapona mke wangu.
Mtoto wangu.
Utapona wifi.
Nyanyua kidogo.
Mtoto wangu.
Pole pole.
Jamani.
Mtoto wangu.
Wifi, pole.
Mke wangu. Wife.
Be.
Naona nguo zangu sizioni huko.
Hauzioni?
Enga nzima haina nguo hata mmoja.
Tafuta.
Umeniwekea wapi?
Tafuta humo humo ndani.
Sasa nakuuliza mke wangu, sasa nitafute ndani wapi?
Humo humo ndani jamani.
Ndani hamna nguo mke wangu.
Kwani hiyo nyumba ina pembe ngapi?
Nilipozoea kuziona nguo kila siku, hamna hata moja.
Hamna. Wewe endelea kutafuta utaziona.
Naomba ukanitafutie mwenyewe.
Tafuta, mimi uko siji. Na mimi na kazi.
Naota au ndio naona? Mke wangu. Mke wangu, hizi ni nguo zangu au?
Za nani unakoziona?
Si. Sinaongea na wewe? Mbona unajeuri sana mke wangu?
Wewe mbona makelele kila kukicha tu, afadhali ya jana. Jamani.
Nakuuliza hizi ni nguo zangu au naota? Kweli halali mke wangu.
Kwani humu ndani tunaishi watu wangapi?
Tunaishi wawili mimi na wewe.
Basi majibu nishapata.
Mtaendaje kazini hivi mke wangu?
Unataka kwenda kazini?
Hivi wanawake wote ndio wapo hivi au ni wewe tu?
Leo hauendi kazini.
Yaani wewe. Unanijua vizuri mimi wewe?
Sasa nini sasa?
Sikutegemea kama hivi kweli utanifanyia hivyo mwanangu.
Leo hauendi kazini, utashinda na Bumaiki, mimi ndo kamera.
Unapoelekea mke wangu unataka kuniweka hapa. Kwa matukio unayoyafanya hapa. Unataka kuniweka kiganjani mwako. Sasa katika hili siwezi kukubali mke wangu.
Sikia nikwambie. Naweza nikacheka kama mazuri, lakini moyoni mwangu naumia. Kwa nini naumia? Nishakwambia hivi, ukienda kazini ukirudi, jambo langu ni hili moja, nataka unipeleke kwa ndugu zako nikawajue. Hapa ndani hapariki, hapakaliki, hapa yaani kila kitu hakifanyiki. Nataka nikawajue ndugu zako.
Mke wangu, sasa mbona fimbo uliyotumia kunichapia ni kubwa sana?
Ndio leo sasa mpaka tufike mwafaka.
Haya, nitaendaje huko kwa wazazi? Ingali nipo hivi, nguo zangu zote ni hizi hapa. Nitaendaje?
Kwani wewe si mwanaume? Una hizo nguo tatu tu.
Ni hizi zote ulizoweka. Sio tatu tu, zote naziona hapa.
Sasa sikia nikwambie. Tunaenda kwa ndugu zako hatuendi, au tunaenda kwa wazazi wako hatuendi? Unipe jibu linaloeleweka.
Hivi kwa akili zako wewe kichwani humo zinafanya kazi kwa hivi? Nitaenda hivi? Nitatembeaje njiani?
Sikia nikwambie, mimi naona ananichanganya. Mwenyewe niko kama petroli nishachanganyikiwa. Bado tu kuchomoka leo, mimi uniache, tajua mwenyewe utafanyaje.
Mimi naona tu unanichanganya na kazi zangu hapo, unanichanganya tu hapo.
Kosa gani blaza?
Kaa chini, nakuvunja miguu, kaa chini. Kaa chini hapo. Nakuvunja miguu. Wewe, kaa chini. Kaa chini, toa mikono nyuma. Toa ndala, toa ndala chapu. Toa chapu.
Blaza, nakosa gani blaza? Mbona sina kosa blaza?
Kaa chini. Kaa chini.
Dabite, kuna nini? Mbona ni rafiki yangu wa muda mrefu sana? Alafu leo unakuja kumkamata mume wangu, mimi sielewi. Yaani mnanichanganya.
Mimi nilikuwa rafiki yako sawa, lakini lengo langu mimi kukuvuta wewe ili nimpate huyu Justini. Mimi naitwa Beatrice Mbazu, natokea familia ya kina Mbazu. Nataka uniambie kwa nini uliwaua wazazi wangu?
Alikuua?
Ndiyo.
Hey.
Ongea.
Sawa afande, naongea. Ama kweli milima haikutani, binadamu kutani.
Nimetoka masomoni narudi nikakuta wazazi wangu hawapo, ndugu zangu wote hawapo. Nataka uniambie kwa nini uliwaua wazazi wangu?
Chanzo kubwa ni kakako.
Dada, Mimi ni askari mpelelezi.
Chanzo kubwa cha yote hayo ni kakako. Ndio alionifanya nikafanya haya yote. Ilikuwa hivi, tamani sana maisha anaishi kakako. Ana mali, ana pesa, kila kitu kimekamilika. Nikamfuata. Ndipo nikamuuliza. Ndipo akanielekeza, utaweza kumiliki hizi mali? Nikamwambia ndio naweza, kulingana na maisha yangu naishi, naweza. Akanipa sharti moja.
Justini. Justini mwanangu. Justini mwanangu.
Mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Una mawazo gani mwanangu?
Maisha tunaishi hapa nyumbani mama.
Yana nini mwanangu?
Magumu mama. Pia nikifikiria mdogo wetu, hali yake ni ngumu sana. Najua hilo natambua. Hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Najaribu kutafuta, kila nikienda mizungukoni kwangu narudi hamna kitu.
Kwa hiyo tufanyeje mwanangu?
Najua mama unamfahamu rafiki yangu Baraka, maisha anayoishi, mali alizonazo, najua unamfahamu vizuri.
Ndiyo, Baraka namfahamu, ana maisha mazuri. Je, wewe vipi? Nasemaje?
Mama, niliamua kumfuata na kumuuliza njia aliyoitumia kuzipata zile mali. Akanambia nitaweza, nikamjibu ndio. Akanambia kuna sharti hili moja tu.
Kama lipi mwanangu?
Mama, sharti ni gumu sana.
Sharti hilo lipi nitamkie, ambalo unashindwa kutamka?
Alilala na mama yake.
Watoto! Mama yangu nakupa laana kuanzia leo. Nakupa laana, mimi sio mama yako tena. Nakwambia, nakupa laana kuanzia leo, usinijue mimi kama mama yako.
Hapana mama, angalia maisha tunaishi nyumbani.
Ndio nimekwambia kuanzia leo mimi sio mama yako. Justini! Justini!
Mama.
Vipi mwanangu?
Safi mama, nimeitika wito wako.
Jinsi ya hali ya mtoto humu ndani. Nana inazidi mdogo wako inazidi kubadilika. Je, mwenzangu huko ulikosema najua utafanikiwa.
Mama, mimi nakuahidi katika hii njia tutafanikiwa vizuri kabisa. Pasipo wasiwasi.
Lakini mwanangu, lile ombi lako mimi nimekubali.
Nashukuru mama kama umepokea.
Lakini haikuishia hapo. Baada ya kumaliza hili, ndipo nikaamua kumbaka mdogo wako, na jingine nikaamua kuteketeza familia yako yote na kuichoma nyumba yenu. Ilikuwa hivyo.
Baka mama yangu. Afande, huyu tuondoke naye.
Simama juu, mkono nyuma.
Dabita, naomba unisaidie jamani. Mi sina msaada wowote zaidi ya mume wangu jamani. Naomba unisaidie.
Ji, msamana uko wazi lakini fata taratibu. Twende kituoni kwanza.
Sitambui malipo ya wema ni ubaya, onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya, mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.